Maeneo delicate, maeneo delicate ndio yanayolengwa, yanayoweza kugawa watu. Moja, nchi inaweza kugawanyika watu wakishakuwa na makovu, makovu yasiyotibika, yasiyosameheka, watu wanagawanyika. Imani za watu, watu wanaweza wakagawanyika. Ona mambo ya imani, watu wakaanza watu wanagawanyika. Lakini kingine, kutengenezewa mgongano wananchi na vyombo vyao vya ulinzi na usalama. Ni rahisi sana kugonganishwa wananchi na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa sababu gani? Ni rahisi kwa namna gani? Anaingia mtu na mabomu. Nyinyi Watanzania wote mnajua anayekaa na mabomu ni vyombo vya ulinzi. Mnajua anayekaa na mabomu ni polisi. Mnajua anaokaa na silaha ni polisi na mhalifu mmoja mmoja. Anaingia mtu mmoja, wakikusanyika watu wakarusha bomu, kidole moja kwa moja kinaenda kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Hivi Watanzania tunajua kazi kubwa vyombo vyetu vinavyofanya. Anaweza akatokea mmoja mmoja kwenye vyombo. Mimi niwaombe Watanzania wala tusipelekwe kwenye mtego wa ama kunyosha kidole ama kukosa tumaini na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mimi nishakuwa waziri wa mambo ya ndani, najua haya mambo. Ungejua mambo yalivyokuwa yanatokea hapa Mkuranga, Kibiti, Rufiji, ni vyombo vyetu hivi, vyombo vyetu hivi vimefanya hiyo kazi. Ilikuwa jaribio dhidi ya nchi yetu hilo. Lakini yeyote anayetamani rasilimali za Tanzania, moja ya eneo ambalo angetamani litokee ni wananchi wakose imani na vyombo vyao. Nani atalinda rasilimali za? Ni Watanzania wangapi wana hiyo training na resources za kulinda rasilimali? Guys, tuamkeni. It's purely economic war. Na mimi naona jambo la rasilimali. Hii si siasa hii. Kusema watalii wasiende si siasa. Kutaka kulipua miundombinu yote na ikiwemo miundombinu ambayo ni backbone ya nchi yetu, hiyo sio siasa. Hiyo wala sio sira. This pure, yani mtu mmoja anakuwa driven kwenda kwenye eneo. Jamani, hii nchi wa Tanzania si mali ya serikali, hii si mali ya vyama vya siasa, hii ni mali yenu. Tukatae jaribio lolote linalotuelekeza kwenye kuwasha moto nchi yetu. Tukatae jaribio lolote linalotuelekeza kwenye kuharibu uchumi wote wa nchi yetu hii. Kujenga ni jambo gumu sana, kuharibu ni jambo jepesi. Leo hii kama si vyombo vyetu kudhibiti, yangetimia yote maovu yaliyopangwa. Kwanza, gharama ya maisha leo kwa Mtanzania ingekuwa ni balaa. Kutokuaminiana ingekuwa ni balaa. Wiki tu hiyo kuweka wiki moja, siku ngapi hizo? Umeona hiyo petroli ya 3,000 imekuwa 15,000. Inaua uchumi 100 kwa 100. Waangalieni wenzetu wa Afrika ya Kaskazini kule, waliahidiwa neema ambayo walirudi nyuma 100 times. Yani kile walichokiita cha gharama iliongezeka mara 100. Ndio economic sabotage zinavyoweza kufanyika. Sasa tunapoweka reli, tunaweka bandari zilizoboreshwa ukanda wote wa ziwani, na wapo wengine walikuwa wanajenga na bandari zao, fufua Tazara. Sabotage. Na mimi jambo linalohusu nchi hata siogopagi. Hawa wanaofanya kazi na mikesha na wamerekruti vijana wanalipwa. Huyo anayewalipa ana maslahi gani na Tanzania? Atarejeshaje hizo fedha? Na Watanzania amkeni, Wale wenzenu wako na familia zao na watoto wao, wakiwachochea nyie mkiuana, wao ndo wanalipwa zaidi, wanalipwa zaidi. Sisi tunauana huku, wao walipwe zaidi, wanalipwa zaidi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Mtanzania wa kawaida hawezi kununua watu kabla yeye kununuliwa. Hawa wanaowalipa hizi fedha wanazolipwa watarejeshaje? Wamewaahidi nini wale watu mpaka watu wape hizo fedha? Watuambie. Wote wanalipwa, wote wanahifadhiwa, wanatunzwa, hawana shamba, wanatunzwa, wanalipwa, wanarecruit na baadhi ya vijana wengine. Wengine wako hapo, wamewekwa hapo. Juzi juzi tu tulikuwa tunaombana M-Pesa na mafuta hapa miamala hapa. Tulikuwa tunapigana songesha juzi juzi tu. Sasa hivi wanaweza kurecruit na vijana wengine. Ninyi hamshtuki? Nani anawatunza? Nani anawatunza? Watamrejesheaje anayewatunza? Anataka kufaidika na nini na mambo ya Tanzania? Kama si gesi. Mimi katika kuzunguka nimeijua dunia hii. Unaenda mahali hivi unakuta watu mchoro wanayo madini na kiwango chake mpaka ya kijijini nilikozaliwa. Ndivyo watu wanavyoijua Tanzania na rasilimali zake. Wanajua madini mpaka ya Sekenke. Hii watu tunawekewa hii ya zamani tulikuwa tunagombanishwa profesa kijijini. Watu wanakuwekea takataka hapa, anasema kakidondoka umetukaniwa mama yako. Si katadondoka tu, katakaa kichwani milele. Katadondoka tu. Ndivyo tunavyofanywa, tujengeane chuki sisi kwa sisi kwa hasara ya rasilimali zetu kama hizi. It's pure economic sabotage. Hii nchi wa Tanzania ni mali yenu. Mheshimiwa Rais ameweka wazi masuala ya kumaliza lolote lililopo kwa njia ya kuongea. Mheshimiwa Rais ameanzisha wizara mpya yenye mahusiano iliyokuwa inaitwa Ajira, Kazi, Ajira na Vijana, Kazi, Ajira na Mahusiano, mahususi, na iko ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu, mahususi kwa ajili ya kushughulikia maeneo haya ambayo tunaona kama Watanzania hatukubaliani. Huo ndio utaratibu ulio bora. Tuna jambo tukae. Mheshimiwa Rais amesema milango yake iko wazi, na sisi wasaidizi wake wote milango yetu iko wazi. Kwa nini tuwape faida wenye mapenzi mabaya na nchi yetu? Hii ndo nchi yetu. Hii ndio nchi yetu. Tukae tuongee yale ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi. Tuna mambo tunayoyaona. Ndio maana juzi jana nimesema tutayafanyia kazi, na mengine tumeendelea kuyafanyia kazi kwa sababu serikali iko kazini. Tumeendelea kuyafanyia kazi. Sasa ndugu zangu, tuendelee kuambizana kama Watanzania. Moja, jambo baya limetokea. Mbili, dawa yake si kuruhusu tena jambo baya. Dawa ya jambo baya lililotokea si kuruhusu tena jambo baya kutokea. Tuambizane, kila mmoja mmoja tuambizane. Tuambizane. Dawa ya jambo baya limetokea si kuruhusu tena jambo baya kutokea. Wasioitakia mema Tanzania wangetamani litokee baya zaidi. Tanzania, kataeni. We are talking about, tunaongelea maisha yetu, tunaongelea nchi yetu. Tunatumwa dhidi ya maisha yetu, tunatumwa uovu dhidi ya maisha yetu, tunatumwa uovu dhidi ya nchi yetu. Watanzania, Kila mmoja ili jambo alibebe kwa wajibu mkubwa. Fuatilieni wenzetu waliowahi kuharibikiwa, walifanya mizaha, walifanya mizaha, na wengine hawakujua magnitude, hawakujua ukubwa wa matokeo ya mizaha hiyo itakuwa ni nini. Wengine hawakujua, walikuja kujua katika majuto. Tanzania, kila Mtanzania, na nielekeze viongozi wa serikali ngazi zote, ngazi zote, mpaka wa mtaa, wa kijiji, wa mtaa, wa kitongoji, wa kijiji. Hawa watu wengine wabaya wabaya hawafikii tena kwenye nyumba za wageni, wanafikia kwa mtu mmoja mmoja. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake, kuwa huyu uliyemleta ni nani huyu? Watanzania hatupendwi namna hiyo. Watu wanatazama rasilimali. Tuamke, hatupendwi namna hiyo. Watu wanaangalia rasilimali. Ndivyo walivyowafanyaga wenzetu maeneo mengine. Wamewagonganisha, wakapigana, wakapigana, wanawapa bunduki, wao wanachukua rasilimali. Wanawapa bunduki, wanamalizana, wao wanachukua rasilimali. Wanawapa mabomu, wanamalizana, wao wanachukua rasilimali. Zilipoisha rasilimali na uchonganishi huo na mapigano hayo yakaisha. Jamani, hizi zingine si nchi za Afrika hapa hapa. Tuamke. Tanzania si nchi maskini. Kuna watu wanamezea mate. Na mimi niwaambieni, wale wanaomeza mate na wale wanaotumwa, niwahakikishie, tutailinda Tanzania na tutalinda rasilimali zake kwa gharama yeyote ile. Watameza mate mpaka yataisha. Na wala Tanzania haitaendeshwa kwa remote. Mungu aliwapa kila watu nchi zao. Afrika ni ya Waafrika. Tanzania ni ya Watanzania. Na rasilimali zake ni za Watanzania. Watameza mate mpaka yataisha. Tutalinda Tanzania, watu wake na rasilimali zake kwa gharama yeyote.